Right after that, we're going to have a word from the referee.
Yeah, I am Super D, referee and super coach. Protect all the time. No pain, no gain. This is boxing, and this is professional boxing. Touch gloves.
Seconds out of the ring. Round number 1.
Ni bondia kutoka Nigeria mwenye sifa ya kupiga kushoto na kulia na kutembea mitindo yote ya mapigano, yani southpaw na orthodox.
Yes, na ni bondia
Mudy Pesa anapenda kupigana.
ambaye ana nguvu mikono yote miwili, ana nguvu kwenye left yake, ana nguvu pia kwenye right yake. So ni bondia ambaye ni versatile, ana uwezo wa kucheza ama kuchange stance wakati wote wa fight, akacheza na mguu wa kulia ama mguu wa kushoto. Naona hapa ameanza na mguu wa kulia kama southpaw.
Naam, uzoefu ambao amepata Mudy Pesa, nilimwona Mudy Pesa ameenda kucheza South Africa, alipata pambano mwezi uliopita. Na wewe unavyomfahamu Mohamed Mudy Pesa na unavyomuona Tope, tunataraji kuona pambano namna gani, Ibra?
Yaani hao wote ni wapiganaji, yani wote wanapenda kupigana. Kwa hiyo itakuwa ni style ya mchezo mmoja. Kwa hiyo mmoja atakibadilisha upiganaji itakuwa kidogo vizuri, lakini wote ni watu wa kusimama na kupigana. Kwa hiyo mchezo wote unafanana.
Haya, Manzese imesimama, Mabibo imesimama, Mudy Pesa huyo akiwa anaingia au anacheza na bondia mpinzani wake kutoka Nigeria Tope mwenye bukta yenye mchanganyiko wa kijani na nyeupe. Mudy Pesa, una haja ya kuuliza vitu, rangi ya dhahabu na nyeupe ndio ambacho anacho, lakini Mudy Pesa anatakiwa kuwa makini sana kwa Tope, bondia ambaye uzito wa ngumi yake mkono wa kulia ni sawa na uzito wa ngumi yake mkono wa kushoto.
Yaani Mudy Pesa asisimame naye, inabidi atembee kwa sababu huo jamaa anapenda kusimama kupigana. Kwa Mudy Pesa akipiga mchezo wake anaweza kapotea, na jamaa na nguvu anapigana miguu yote yote. Kwa hiyo hapo Mudy Pesa bidi awe makini zaidi, asisimame sehemu moja.
Mudy Pesa bado amesimama sehemu moja, lakini Tope unamwona ngumi zake jinsi zinavyokwenda, hujui kama kushoto au kulia inaenda namna gani.
Ya na vile Mudy Pesa bidi apige sana light pale juu kwa sababu light jamaa gadi yake anaweka, akipiga Mudy Pesa light vizuri inakuwa nasi. Kwa hiyo Mudy Pesa atumie light sana pale juu kupiga pale kwenye uwazi kwa Tope. Kwa hiyo itakuwa vizuri. Asimsikilizie sana mpaka apige amalize yeye. Inaweza kuleta madhara katika pambano hili.
Hata left hook yake pia akianza kutumia, kwa sababu ukiangalia Tope anatumia facial guard, upande wake huu analinda kwa kutumia bega.
Kwa kulia.
Kwa hiyo amejiexpose kwa kama akianza kuitumia hiyo left hook yake na hiyo right kushambulia upande wake huu wa kulia wa Tope, pengine inaweza kuwa na faida kwake.
Naam,
Ya, anapenda unamuona Mudy Pesa anataka kupiga mchezo wake, lakini Mudy Pesa bidi apige light, atumie light sana, atumie light sana kwa sababu jamaa Tope anaweka gadi pale sehemu anaacha wazi pale. Lakini Mudy Pesa akitaka kushindana naye, mechi itakuwa ngumu kwa Mudy Pesa. Na vile vile bidi atembee, apige score, atembee, asishindane naye. Kwa sababu jamani mpiganaji na wao style yao wote ni moja, inafanana. Kwa hiyo cha msingi hapa inabidi kwanza Mudy Pesa kwanza alegeze mwili, arelax, acheze na gadi, asijisahau hata kidogo. Ya, naona kidogo anaenda vizuri Mudy Pesa, apige na kutembea hivyo hivyo, asishindane naye.
Haya, raundi ya kwanza imekwisha.
Amejaribu kumrudisha Mudy Pesa, na hasa hasa ni ukiangalia speed ya mikono ya Tope anapotoka kupiga combination, amekuwa akipiga combination na ngumi tatu mpaka nne.
Lakini ubora wa Tope uko wapi na Mudy anatakiwa afanye nini?
Kwa sababu yule nani Tope yuko ni mwepesi kupiga, na Mudy Pesa inabidi atumie sana light yake pale juu kwa sababu Tope anaweka gadi yake ya kibega lakini haitendei haki inavyowekwa. Yule Pesa bidi pale atembee na afunge gadi muda wote kwa sababu akisema acheze open guard, Tope ana nguvu, anapiga juu, anapiga chini, anapiga ngumi zote. Mudy Pesa bidi ascore kwa kutembea, kwa kupiga jab na kutembea, asimkaribie jirani.
Naona Mudy anatembea, lakini anatembea kwa taratibu mno.
No,
Ya yuko slow, inabidi awe speed, hata jab yake ya Mudy kidogo iwe speed kidogo.
nafikiri
Na ile shodo ambayo umezungumzia ile nimeiona jinsi inavyofanya kazi kwa Tope.
yeah. Naam, na moja kati ya mambo ambayo pia naona yanampa shida Mudy Pesa ni namna ambavyo huyu Tope anaufinya ulingo, anamkatia ring Mudy kuwa amekuwa akipata wakati mgumu kutoka, akitoka anakutana na hiyo jab, akitoka kulia anakutana na left hook ya Tope. So imekuwa ni ngumu kwake kuweza kutoka, ndio maana unaona muda mwingi anakaa kwenye kamba ama kwenye kona za ulingo.
Tope Ibra, kila Mudy Pesa anapopeleka ngumi moja Tope anarudi na mbili au tatu.
Kwa sababu sema kwamba Mudy Pesa yuko slow, Mudy Pesa yuko slow kwamba hayuko speed. Kwa sababu akiingia anaingia anaenda kuganda ndani bila kutoka fast, bila apige jab snap Mudy Pesa ili amweke mbali Tope.
Umeona anapokata ring, anamkatia ring, kwa imekuwa ngumu kwa Mudy kutoka.
Mudy Pesa
Akitaka kutoka Tope anambana upande,
Anamweka kwenye lock.
Ya, na Mudy Pesa anakubali kusimama, asingesimama hapo, angetembea yani, kwa sababu Tope anajishindilia na anapiga ngumi za nguvu, ngumi za nguvu.
akitoka anapiga left hook ama right hook, anarudi tena kwenye kona.
Angalau Mudy Pesa ni nunda, unaweza akakesha mpaka asubuhi hapo.
Na aida nimeona kwamba Tope kutokana na ubora wake wa southpaw na orthodox ni mwepesi kwenda kumbana Mudy akitaka kutoka kushoto au akitaka kwenda kulia.
Naam. Yes.
Lakini pia Mudy mbona anaenda slow sana, akienda speed hawezi akawa anatoka katika mtego.
Akitaka of course ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu ninachokiona hapa ni vita ya chini kwenye miguu ambayo unaona Tope amekuwa bora sana, amekuwa mzuri kwenye kuufinya ulingo. Kwa hiyo kila muda anapotaka kutoka anakutana na right hook, akitaka kutoka kushoto anakutana na left hook, kwa imekuwa ngumu yeye kutoka kwa na kutegua mtego ambao unaona Tope anamtegea mpaka sasa hivi.
Haya. Zidi kusukuma ngumi hizo. Mambo yanazidi kwenda, mtazamaji wa Azam TV, kama ndo tune TV yako hapa ni Superdome Boxing Masaki. Ukumbi uko unafunguliwa leo kwa mara ya kwanza kabisa kwa pambano hili la ngumi, ambapo leo tunataraji kumuona Nassib Ramadhan na Toto Helebe wakicheza pambano kubwa ambalo litakuwa la kufungia. Lakini ukumbuke kwamba Heavyweight Jongo Jongo amerudi ulingoni. Yuko na nani? Endelea kuangalia mpaka hapo baadaye. Pambano lilopo hewani, Mudy Pesa kutoka Tanzania dhidi ya Tope kutoka Nigeria, ambaye anaonekana kumiliki eneo kubwa. Ukitoa kushoto analeta kulia, ukitoa kulia analeta kushoto, na yupo speed sana hivi.
Na Tope ashamsoma Mudy Pesa kwamba Mudy Pesa akipiga na ganda ndani bila kutoka, yani anapiga sema pale pale, na ndio maana sometimes anakuwa akipiga Mudy Pesa chini, yeye Tope anapiga juu. Kashamsoma Mudy Pesa kwamba speed yake ni ndogo. Kwa hiyo Mudy Pesa cha kufanya hapo, yani awe makini sana ipambano, anaweza kapoteza, anaweza kapiga hata KO kwa sababu anaweza kupiga ngumi mbaya, lakini unaenda vizuri, ila tu makini kidogo.
Kwanza na jinsi ambavyo amemaliza raundi ya pili.
Nafikiri Tope amekuwa kwenye control ya fight kwenye hizi raundi mbili amefanikiwa kwanza kumlazimisha Mohamed Pesa kukaa eneo moja. Unaona kama hapo imekuwa ngumu kwa Mudy Pesa kutoka.
Kama hawezi kucontain speed ya Tope, Mudy Pesa anaweza akapata madhara gani?
Anaweza kapiga knockout kwa sababu Mudy Pesa inabidi kwanza alegeze mwili, yani alegeze kiuno kwamba acheze kwa kuchezesha body, yani asisimame kama mstimu. Kwa hiyo inabidi acheze kushoto kulia, yani alegeze mwili, azungushe kichwa, asisimamishe kama vile. Sababu anakuwa akisema stress kama vile, straight kama vile, kwa Tope anakuwa anajipigia, anapata kupiga point. Lakini angenyumbulika kidogo Mudy Pesa kidogo, atembeze mwili kidogo, achezesha muongope ongope.
Lakini pia kila nikiangalia ngumi ambayo inatoka Mudy Pesa inayopata bahati au inayopita kwa Tope inakuwa kama vile haina uzito, kama tofauti na Tope anavyoleta ile ngumi yake.
Yeah, ni kweli nimeona hicho kitu. Tope ana power kwenye mikono yake. Kwa hiyo ngumi zake nyingi ambazo anapiga zimekuwa zikitua kwa nguvu, lakini pia ukiangalia Tope asilimia kubwa ya punches ambazo anarusha zinafika kwenye target, tofauti na Tope ambaye amekuwa akitoa ngumi zake nyingi mpaka kumfikia Tope tayari Tope anakuwa amefanikiwa kupunguza nguvu zake kwa kufanya parrying au kuziblock zile punches. So nafikiri defense nzuri pia ya Tope imemsaidia kwanza kupunguza zile punching power au zile power ya punches ambazo Mudy Pesa anarusha.
Ibra, sielewi na naona kile unachokisema kwamba Mudy Pesa anaweza akapigwa knockout kinajia kwa sababu anapigwa ngumi nyingi mfululizo na kila anavotoa mkono Tope anapeleka ngumi mbili hadi tatu. Kwa nini hajangamua mpaka sasa hivi? Nini ambacho nadhani kinampa madhara Mudy Pesa? Kwa sababu anaruhusu ngumi nyingi sana. Angalia Tope anapeleka ngumi kama machine gun.
Ndio maana
Angalia Mudy Pesa akirudisha ngumi zote zinaishia katika mkono.
nasema Mudy Pesa kwamba yani angelegeza mwili, yani asijikaze, asimame kama vile, asimame kwa straight. Yani angekuwa anachezesha kidogo mwili, kichwa akichezesha kichwa kile, imali kipe, sometimes Tope akipiga apishane ngumi, kitu Tope akipiga ngumi, zile zote zinafika target kwa sababu Mudy Pesa yuko sehemu moja. Kwa hiyo inakuwa ni mbaya, itamletea madhara Mudy Pesa, hata kama akimaliza anaweza kupata madhara makubwa, sababu inakuwa sio.
Huyu Tope ni smoking machine. Anapeleka ngumi nyingi kwa Mudy Pesa. Mudy Pesa anarudisha ngumi moja, lakini Tope kila ikipelekwa ngumi moja Tope anarudisha ngumi mbili hadi tatu. Angalia Mudy Pesa.
Ya Mudy Pesa yuko slow na Tope kashamgundua kwa Mudy Pesa kwamba ana yani ana speed. Na Tope anakuwa anamwangalia na kaidi kwa anamwangalia Mudy Pesa. Unajua akitoa mkono tu kapiga yeye. Sababu unajua speed yake ya kutoa mkono na kurudisha na kidogo inakuwa haina, yani yuko slow.
Hey, haya, ngumi nyingine tena Mudy Pesa. Sidhani kama anaweza kaimili raundi zote kama ataendelea kuruhusu ngumi nyingi namna hii, kwa sababu kila mnapokuja Tope ngumi nyingine tena ingia kwa Mudy Pesa. Mohamed hali kwake sio nzuri. Mohamed anakula ngumi nyingine, Mohamed anarudi nyuma, Tope anamtafuta, anasubiri atoe mkono, anapeleka. Unaona akitoa tu mkono anapeleka ngumi mbili hadi tatu, na sijui kwa nini bado Mudy Pesa hajaona Hilo tatizo.
Kwa sababu Kwa sababu ngumi za Mudy Pesa zinaonekana. Kwa Tope akishusha mkono tu hivi anaona, yani Mudy Pesa anatuma message akipiga ngumi.
Gadi imeondoka kwa Mudy Pesa. Gadi imetoka na round imekamilika.
Yes, nafikiri Tope ameendelea kuwa kwenye control ya pambano, na moja kati ya mambo ambayo nimeona yamemrahisishia kazi Tope ni namna ambavyo Mudy Pesa amekosa movements kwenye sehemu ya juu ya mwili. Kwa hiyo Tope kila anapoingia kwenye punching range akipiga hizo combination zake zote zinakuwa landed kwenye sehemu hii ya juu ya mwili. Hakuna.
Shauri ambao kocha nimemsikia akimwambia pamoja na mabondia wenzake ambao walikwenda pale, bado sijamuona akibadilika. Kwanza ahami anabaki eneo lile lile, lakini pia kila anapopiga ngumi yake ni kama vile inakuwa ni taarifa habari, unaisubiri muda huu hapa na inafika katika muda huo huo. Angalia ambapo ngumi anasukuma Mudy Pesa na angalia Tope ambacho amekigundua.
Na moja kati ya weakness kubwa ambayo nimeiona kwa Mudy Pesa, hawezi kucheza na mguu wake wa nyuma. Ndio maana ukiangalia hapo ikiwekwa kwenye kamba kama hivyo, uone akitoka na mguu wake wa nyuma kutegua huo mtego. So imekuwa ni rahisi kwa Tope kuweza kumkamata kirahisi.
Anapiga ngumi nyingine mfululizo Tope. Anapiga ngumi, kaweza kutoka Mudy. Najiuliza kama alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo muda mrefu, Tope asingekuwa anashambulia, lakini Tope bado ameona kuna madhaifu kwa upande wa Mudy Pesa aliyozungumza Aidan, mguu kuweza kurudi nyuma, atembei imekuwa pagumu.
Kupivot na mguu wake wa nyuma, sioni akifanya hivyo. Umeona akiweka kama hivi kwenye kona, pivot na mguu wake wa nyuma toka, lakini imekuwa ngumu kwake yeye. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kwa Tope kuweza kumfanya anavyotaka yeye.
Haya,
Pivot na mguu wake wa nyuma, umeona akipivot.
kila anapokwenda akijaa upande wa kulia wa Tope ngumi nyingi sana anapiga, lakini akienda upande wa kushoto wa Tope mashambulizi ni wachache sana.
Kwa hiyo imekuwa ni rahisi.
Mudy Pesa ambacho kinamweka ulingoni kusema kweli Ibra mpaka sasa hivi ni usugu, lakini
Mudy Pesa na mimi hapa yani watalima mpaka asubuhi kwa sababu Mudy Pesa ni mvumilivu na Tope ana nguvu, lakini nguvu ya Mudy Pesa na Tope, Mudy Pesa ana nguvu ila anashindwa kuitumia nguvu yake.
ndio
Lakini Tope ana nguvu kuliko Mudy Pesa. Ndio maana hapo Tope nishaangalia mengi na Mudy Pesa tuko kwa mazoezini kama na huyu jamaa hana nguvu. Ila tu yeye ni sugu tu kwamba atakatupigeni hapa na hapa, atamgusagusa. Lakini Mudy Pesa ana nguvu kuliko Tope. Lakini na Mudy Pesa naye yani ubovu wake ni kwamba yani kichwa achezeshe, yani kichwa sikeke kisimame. Ndio maana Tope anajipatia hapa kuipiga. Kile akikuwa anachezesha body kidogo, hata kama inama kidogo, yani kidogo Mudy Pesa ni jamaa Tope angepata tabu. Lakini mchezo unakuwa mgumu kwa Mudy Pesa kwa sababu kasimama moja kwa moja, yani kwanza achezeshi kichwa. Ndio maana Tope akipiga imo, kila akipiga imo inakuwa ndio hivyo, inakuwa yani sio nzuri.
haya, anaendelea kupiga ngumi mfululizo Mudy Pesa. Uvumilivu kweli ni wa juu. Super D anatamani amwambie mzee Kinyogoli huyu anasema hapo unatoka hivi, hapo unaenda upande huu, lakini yeye leo amepewa jukumu Super D la kuwa referee. Ramadhan Muhimila, sio Haidan, huyo ni Ramadhan.
Naam.
Anasukuma ngumi, bado anarudi kwenye guard. Mudy Pesa anapeleka ngumi, lakini hana continuation. Anapiga ngumi ikikubali anarudisha mkono chini.
Amekuwa mzito kuconnect punches zake na amekuwa mzito kufanya follow up ya punch, akipiga ngumi moja huenda akipandishia na ngumi nyingine. Kwa hiyo imekuwa pia ni rahisi kwa opponent wake kuendelea kuhimili hiki ambacho yeye anakifanya, kwa sababu endapo kama unakuwa hauwezi kuconnect punches zako, then inakuwa ni advantage kwa opponent, kwa opponent wako. Ndicho ambacho nakiona hapa kwa upande wa Mudy Pesa.
Tope Tajdeen anasogea, Mudy Pesa anakwenda anarudi pale, anapiga ngumi nyingine. Mudy anatoka kidogo, anaweka uhai kwa kutokuganda sehemu moja, jambo ambalo linampa linaweza linaonekana kwamba Tope alipendi zaidi, yeye anapenda ukae pale nikupige ngumi.
Ya
Mudy anachangamka kidogo tofauti na vile alivyokuwa katika raundi ambayo imetangulia
Unapokutana dhidi ya opponent ambaye ni mzuri kwenye kukata ring kama Tope Tajdeen, wewe kama bondia nini ambacho ungeweza kufanya?
open ya unapata point hapo ni ngumu kukata lingi, inakuwa kidogo sometimes inakuwa yani unampiga kiurahisi zaidi kwa sababu hasa kama ukisimama kama hivyo straight kwa mtu na mtu.
na Anthony Joshua.
Jarrell Miller the big baby.
Baby, big baby. Hii ni kampuni kubwa na nadhani toka wafike Tanzania wameonekana kutamani kwa kile walichokiona kwa mabondia wa Tanzania au ambao wamewafuatilia. Tajdeen akiwa bado anamiliki Mudy Pesa, anapeleka jab yake na jab ya Tajdeen Tope ailali,
Yes, hailali, yes, hailali, ingawa pia huwa Haikunjuki sana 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 kwa sababu ukiangalia anacheza kwenye full shell guard.
bado ailali kabisa.
Huu mkono wake wa mbele wa jab unakuwa upo karibu na tumbo. Kwa mara nyingi hata jab yake inakuwa haifunguki sana, lakini bado left yake, I mean left hand yake ndio ambayo imeendelea kumpa shida sana bwana Mudy Pesa.
Haya, piga nikupige. Mudy Pesa anaenda chini, yani anakaa chini zaidi kutafuta stamina, lakini amerudi katika ule mchezo wa mwanzo wa kukaa sehemu moja. Taja anamtafuta Mudy, anatafuta Taja, anatafuta. Angalia kushoto kwake kulivyokaa, mkono wa kushoto wa Tajdeen anazuga na kulia, lakini anaonekana kaandaa mkono wa kushoto na Mudy anauruhusu, anaamua baadaye ya kutoka upande wake wa kulia au kusogea kushoto na kulia, Mudy bado anaenda kukaa pale. Ibrahim Class wewe ni bondia, wengine hatujawahi kukaa ulingoni na tumekuwa tukikaa hapa. Nini kinachomkwamisha Mudy Pesa kuweza kusogea pande tofauti ambapo anapelekwa na Tope?
Raundi hii tokee sasa hivi naona raundi hii Tope kaenda rudi kwa makocha yake, amemuelekeza kwamba yani asipigane naye kama vile kama la kwanza, kwamba kupigana kuingia ndani, kwa sababu yeye anamseti Mudy Pesa. Kwa Mudy Pesa natokea naye kashaona Mudy Pesa kwamba akimpigia mbali Mudy Pesa anakuwa ni mzito kumkuta yeye. Kwa hiyo maana sometimes anakuwa anapiga jab, akija Mudy Pesa akapiga right, kwa hiyo inakuwa nini, inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo Mudy Pesa anapata tabu sana kuingia ndani, sababu anakuwa anampiga ngumi za yani za anapiga huko anatoka nje tuseme. Kwa hiyo sometimes inakuwa inampa Mudy Pesa wakati mgumu. Na Mudy Pesa mtu ambaye yuko mbali kidogo anashindwa kufanya nini? Kufocus na kumfuata. Kwa kidogo inampa ugumu. Ikisema kabadilika kidogo sasa tena arudi kwenye round ile ile. Lakini Mudy Pesa kidogo inakuwa inampa ugumu kidogo, changamoto kwamba jamaa kabadilika, kambadilishia kidogo mchezo sasa hivi.
Naam, mambo ni ya moto kwelikweli, sekunde zikiwa zinahesabika kumalizika kwa raundi ya 5. Anasukuma Tope, na kama ambavyo umemsikia Ibrahim Class, inaonekana Tope ikabadilika kutokana na kile ambacho kocha yake amekiona kwa Mudy Pesa na nini ambacho anakitafuta.
Na vile Tope, yani Mudy Pesa kinachomsumbua ni kiuno, ana kiuno chake kwamba akinyumbuliki. Iko labda kidogo anatengeneze kama spring katika kiunoni hapa kwamba anaweza kamuongopea hivi hivi inakuwa vizuri. Kwa hiyo inakuwa na ugumu kwa hapo. Lakini sometimes yote inakuwa inatokana pia na training uliyo training, mazoezi uliyofanya, inabidi ujafanye ulingoni hapa. Lakini Mudy Pesa yuko vizuri na hii mechi Tope sasa kama atampiga KO Mudy Pesa, hii inaisha mpaka mwisho.
Ngumi inatembea.
Bahati mbaya sana hiki ambacho nataka kukizungumza,
Raundi ya 6, wasaidizi nje ya ulingo, na tuone nini ambacho kimebadilika kwenye raundi hii kwa mabondia wote wawili. Amerudi kwenye mfumo wake wa kwanza, anarudi katika mfumo wa kwanza, na Mudy naye amerudi katika mfumo wake wa kwanza. Atembei sana, na kama unamwona anatembea, anamuona yuko slow kidogo, na ngumi anayopeleka au jab yake anayopeleka inakuwa ni nyepesi zaidi.
Na vile vile inakuwa inaonekana ngumi yake ya Mudy Pesa akipiga, kwa sababu Tope kwa anakuwa sasa Mudy Pesa itakuingia anarudi nyuma, kwa hata kama ngumi ya Mudy Pesa itamkuta Tope inakuwa haina nguvu, kwa sababu kasha hivi off balance tayari kwa kurudi nyuma kidogo Tope. Kwa hiyo Mudy Pesa ibidi labda apige kwa kuingia ndani zaidi, au kama anaona labda anahofia na magharibi kwamba anakuwa mzito kutoka, bora aingie moja kwa moja ndani, yani asicheze in out, moja kwa moja asonge mbele. Mudy Pesa anaweza kumchanganya Tope kidogo, au jaribu kumforce Tope acheze ndani.
ingawa sasa akisema achezee ndani, Tope ndo mchezo ambao pia anaotaka, anapenda ku exchange punches.
Lakini akicheza mbali, kwa sababu
Kwa akisema ingie ndani, still speed kubwa ya mikono ya Tope itamnufaisha yeye dhidi ya Mudy Pesa.
Lakini ukiangalia pia advantage ya mikono, kama Tope Mudy Pesa atacheza close kwa Tope, kunaweza kuwa kuna faida kwake.
ya Mudy Pesa akicheza kwa ndani, akiingia ndani atamsumbua Tope, kwa sababu Tope ananyosha mikono anapiga ngumi fupi, lakini Mudy Pesa akiingia ndani unaona kabisa hata akiingia ndani anapata mafanikio. Na vile vile Tope ile gadi yake anaweka ya kibega haiweki vizuri, lakini Mudy Pesa angekuwa anatumia light sana hapo, ingekuwa Tope anampata, kwa sababu Tope naye sio mtu, yani Tope naye sio mtu wa kunini, yani wa kucheza cheza kwamba wa kuchezesha kichwa, hapana. Naye ni mchezo kwamba yani kama anaigana style moja, ila tu Tope sema ana speed na akili kwamba nifanye vipi, ana maamuzi ya haraka. Lakini Mudy Pesa maamuzi kidogo yako mazito, afu akija kukumbuka mwenzie kasha score ngumi mbili tatu, kwa hiyo anakuwa anatoka. Kwa hiyo inakuwa inamchanganya ile. Right kama hiyo angepigwa napiga mapema matatu ilikuwa nzuri.
Haya, atoka katika eneo, bado Tope anasukuma ngumi, anamtafuta Pesa, piga ngumi, gadi imekaa. Mudy amekuwa sasa hivi kidogo na wepesi wa kuwahi kurudisha mkono katika kinga ya sura yake, tofauti na ambavyo ilikuwa pale awali. Shughuli bado inaendelea.
Na vile yani Mudy Pesa angemjua, yani ingekuwa kashoma Tope gadi yake ile, alikuwa anapigika vizuri sana Tope, kwa sababu Mudy Pesa angemsoma tu gadi yake akaweka sometimes kibega na kwa nzuri.
Haya,
Na vile vile kuna muda Tope anapiga, anasukua, anapiga, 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 anapumzika. Mudy Pesa na kidogo anakuwa anapumzika. Sasa Mudy Pesa angekuwa akipumzika, Tope na yeye Mudy Pesa azidi kuforce, yani kuingia ndani kuscore. Lakini kimacha akipumzika tena vyote akisimama kwa yeye mwenzake anapumzika tena, baadaye akishapata akili kisharudi fresh anazidi kuscore.
Sekunde kadhaa zikiwa zimekwenda, tofauti na ambavyo Watanzania wengi tulikuwa tushaamini kwamba Mudy Pesa atakaa chini kutokana na mashambulizi ya raundi ya kwanza, raundi ya pili, raundi ya tatu Tope alikuwa anayafanya. Raundi ya sita imekamilika
Yes, nafikiri uwezo mkubwa wa kuvumilia wa Mudy Pesa bado umeendelea kumfanya kuwa active ya jabu yake na kupiga kutokea mbali, tofauti na raundi za mwanzoni ambako tulikuwa tunamshuhudia akipigana kwenye close range zaidi, lakini kwenye hizi raundi mbili za mwisho unaona amerejea kwenye basic, anapiga southpaw jabu yake, akipiga combination zake kutokea mbali.
Yana bondia wako vizuri, amejiandaa vizuri.
kati ya Tope kutoka Nigeria dhidi ya Mohamed Mudy Pesa kutoka Tanzania. Tope amekuwa kila akitoka kwenye kona anabadilika, na ukiweza kuchunguza utaweza kugundua kwamba Mudy Pesa gadi yake sasa hivi inarudi sana, ingawa asukumi ngumi kwa mpinzani wake kama alivyokuwa akisukuma awali,
Ya mikono miguu yake imerudi vizuri, lakini kwenye maamuzi Mudy Pesa amekuwa mzito, yani mikono yake haitoki. Hata kama ikitoka sometimes inakuwa ngumi haina mazao kwa Tope. Ndio maana Tope anajiamini, anafanya anavyotaka kwa Mudy Pesa. Lakini Mudy Pesa angecheza vizuri, huyo kabisa aingie ndani ya focus, apige ngumi kwa maamuzi yao ya vizuri, mechi iko rahisi kwake.
Kwa mara ya kwanza nimemwona Mudy akipiga combination ambayo ilikuwa ya mafanikio kwenye hii fight kwa mara ya kwanza.
na amefanikiwa kwa kile ambacho mnakizungumza na Ibra kwamba akipeleka ngumi mfululizo anampata. Tope anapeleka ngumi, Mudy anataka kupigana, sielewi kwa nini anataka kupigana. Tope ameona pengo lile, anapiga ngumi. Mudy bado msumilivu, bado Mudy karudisha gadi, bado ngumi zinapita. Tope anapeleka ngumi, Mudy anaonekana kujikinga. Anapeleka ngumi Tope. Maji yanazidi unga, Mudy bado anarudi. Bado Mudy yupo. Bado Mudy yupo, anapeleka na yeye ngumi, na yeye anapeleka ngumi. Mudy yuko pale pale. Tope kapeleka ngumi, Mudy bado yupo. Tope anapeleka, Mudy naye bado yupo. Mudy naye anapeleka, Mudy naye bado yupo, anarudi pale pale. Tope karudi kwenye guard, ingawa Mudy kachukua ngumi nyingi sana, lakini bado Mudy kaganda pale pale. Tope sielewi kama anaelewa ni nini kinachoendelea.
Tope ameshachoka.
Amepiga ngumi nyingi sana, lakini Mudy bado kasimama pale pale, ingawa ni ngumi nyingi sana zimeweza kuingia katika uso wa Mohamed Pesa. Ibrahim Class, nini ninachokiona, nini ambacho nakishuhudia?
Naam.
Pamoja na ngumi zote hizo, bado Mudy hajakubali kulamba canvas.
Yaani ndio maana nilisema Tope hana punch ya kumdondosha Mudy, na Mudy mechi atamaliza mpaka mwisho kwa sababu Mudy najua kabisa ni mvumilivu na Mudy ana punch kuliko Tope, ila ashindwa kuitumia punch yake Mudy Pesa. Ila ile mechi Tope yani hii mpaka itaisha mpaka mwisho kwa sababu Tope punch yake ana punch ya kumdondosha Mudy Pesa. Nina imani. Natoka
Unaweza usiamini, lakini ndivyo ilivyo. Mudy Pesa kwa ngumi ambazo amepigwa kwa hali ya kawaida angekuwa chini. Kwa hiyo Aidan, kidevu ni kizuri, Mudy ni sugu, au Tope panchi yake ndio kama ambavyo anaizungumzia Ibrahim Class
Nafikiri lugha rahisi hapo ni kwamba kidevu cha Mudy Pesa kimetengenezwa na chuma. Sio kidevu cha kawaida. Yaani hauwezi ukakutana na punches kama zile na bado ukawa uko active kwenye fight. Ananikumbusha marehemu Marvelous Marvin Hagler.
wakati akikutana na Sugar Ray Leonard.
Naam.
Haya, nitabidi nikaulize kesho Mabibo pale. Mudy Pesa uaga anafanya mazoezi ya kuvuta gunia la viazi kwa meno, kidevu na sura ya Mohamed Pesa. Lakini nimeshangaa Make Tope mwenyewe alikuwa anatoa macho, ni nini ambacho alikuwa anakiona mbele yake?
Naam. Na zilikuwa ni sio chini ya punches 10 mpaka 15 ambazo Tope alifanikiwa kuweza kuzifikisha kwenye target, lakini bado Mudy Pesa kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kuvumilia kwa mara nyingine.
Wanasema Mudy Pesa, Mudy Pesa, raundi ya 8. Je, ni raundi ambayo Mudy atafanya maajabu? Ni raundi ambayo Mudy atabadilisha mwelekeo? Tope kutoka Nigeria, Mohamed Pesa kutoka Tanzania. Azam TV ikikuletea burudani moja kwa moja kutoka The Dome Masaki, jijini Dar es Salaam.
ya hiyo inatuonyesha kwamba Mudy Pesa ni bondia bora, ni bondia mzuri ambaye angekuwa bondia mwingine la round iliyopita hiyo angeamua kumwaga manyanga, lakini Kaonesha ukomavu, kaonesha kwamba siwezi kuiangusha nchi yangu, lazima nipambane vinavyotakiwa imadi mpaka nimalize round ziishe.
Haya, Tope akiwa anaamini kabisa ana mtaji mkubwa wa point, tahadhari ikiwa inaonekana inaongezeka kwake tofauti na raundi ambazo zimepita ambapo alikuwa anashambulia sana. Mudy naye akiwa anacheza kwa tahadhari kuhakikisha kwamba aharibu rekodi yake ya kuongezewa idadi ya knockout katika mapambano dhidi ya wapinzani wake.
Ya, naona sasa Mudy sasa hivi kawa mjanja mjanja sasa hivi kidogo kwamba anataka Tope amweke mbali.
Tope,
Lakini ni round nzuri kwa sababu anacheza, kwa sababu ana relax vizuri Mudy, ana score na Tope na kabisa kama Tope kwamba kidogo sasa hivi pumzi ya Tope kidogo imeishia ishia kidogo, kashakata upepo.
hebu tukurudishie Tope nini maana yake inaonekana kwako pale.
Kama kidogo. Tope mimi najua kabisa mapema tu, mapema tu. Mapema, mapema.
Mbona una kigugumizi class?
Maana kama
Naam.
Mbona una kigugumizi?
Sina kigumizi hamna, nampiga mapema tu.
mapema kabisa.
Mapema mapema, namaliza mapema tu kwa sababu gari yake anaiweka anaiga. Lakini kwenye gari yetu tupo sisi wenyewe ndio wenye gari yetu hiyo. Alafu unajua wewe ukiweka gari yetu nakupiga vipi yani? Lazima ulale tu.
Hii gadi alikuwa akitumia Fred Mayweather Junior, ni moja kati ya mabondia ambao alikuwa bora sana kwenye kutumia hii facial guard.
Nani?
Fred Mayweather Junior.
Ya. Hiyo gari ya kweli.
Ibrahim Class, hii sio mara yangu ya kwanza kukaa na wewe, bondia wa Tanzania akipigwa afu unamtaka yule anayepigana naye. Dancing Shoes ulimtamani sana yule mzee. Ukasema kwamba unamtamani na Ibrahim Bakhresa amesema kwamba anataka ukapambane na Dancing Shoes Zanzibar.
Sana sana. Naam. Sawa, mimi niko tayari kwa sababu mimi ni mpambanaji. Niko tayari muda wote.
Haya, tunasubiri hilo pambano Makango dhidi ya Ibrahim Class.
Muda wote yani saa yote kwa sababu muda wote tuko fiti.
Mohamed Pesa akiwa na swing. Ukweli ni kwamba kama kutakuwa kuna mahojiano lazima tutamsikia Tope akiwa aelewi kile ambacho kipo katika mwili wa Mohamed Pesa, kwamba ni binadamu, chuma au simenti, lakini kidevu kile Mohamed Pesa amekifanyia kazi.
Yaani mchezo ambao sasa Mudy Pesa sasa hivi ndio ule nilikuwa nataka toka mwanzo ucheze, lakini ndio ule akaja kucheza raundi ya mwisho, lakini vizuri sana. Ndio nilikuwa namuelekeza muda tu bwana afanya chezesha body, piga hivi, fanya hivi. Ndio kwa cheza kamsumba kidogo malango kidogo kapata tabu. Lakini ulikuwa mchezo kwa mzuri yani.
Naam, wakati tunasubiri kusikia chochote, naomba niwagusie mliopo hapo nyumbani. Patrick Arie huyu ambaye anapigana super fedha na akiwa anatumia mtindo wa orthodox ataingia ulingoni kupambana na Saleh Hassan ambaye naye anatumia orthodox kutoka Tanzania. Na
Ladies and gentlemen, after our 8 rounds of boxing, we do have the official results from our judges. Judge number 1, Judge Kulwa Makangala. He has scored 77 to 75. Judge number 2, Judge Modest Rashid. He has scored 75 to 77. Judge number 3, Judge Pembe Ndava. He has scored 74 to 79. And for that, all two judges have given their points, and this is a split decision. Our winner from the blue corner, Tope Tajdeen.